Mimi hivyo sio vitu vyangu kwa eneo hili. Ama kama tuko eneo si la vipi, labda inategemea. Nitakwambia nina mtu wangu, yani inategemea tuko wapi. Atanifuata kijana wa mtaani, nitamjibu labda bwana na mtu wangu. Utanifuata wewe boss, tupo kazini, nitakwambia bwana boss, tufocus kwenye kazi, mimi huwa sidate sehemu ya kazi. Kwa hiyo kila mtu ana jibu lake kutokana na wapi ulipo.
Yeah. Kuna situation moja ya wasichana wengi huwa wanaisema kwamba mi nitakwambia nina mahusiano kutokana na wewe uko vipi. Yaani ukiwa ni mtu ambaye package tunaweza tukaishi, naweza nikakwambia niko single, ila ukiwa ni mtu ambaye hatuwezi kuishi, vitu haviendi, mi na wewe hatuko sawa, nitakwambia nipo kwenye mahusiano. Hebu iweke sawa, yani kutoka kwako wewe, hiyo kitu kweli ipo na huwa mnaitumia pia?
Wanasema tuna deal accordingly.
Yes.
Ah, mimi kusema kweli hapana, binafsi yangu. Sipo kwenye wakati huu, yani sipo kwenye situation za hivyo, namshukuru Mungu. Kama mtu kanifuata nimemuelewa kweli, basi nitaishi naye. Kama nimeona mtu amenifuata, niko kwenye situation ambayo siwezi kudate, either nina mtu wangu, sina mtu wangu, basi nitampa jibu kulingana na uhalisia wangu. Sije kusema eti namjibu mtu kulingana na haya. Sasa kaja mtu umemuona, unaweza ukamjibu upo naye hata kama una mtu utamkubali.
Yeah, sometime anaweza akawa anasaidia majukumu madogo madogo.
Yaani wewe na mtu zaidi ya mmoja, huo ni ukicheche sasa.
Kwani haiwezekani?
Wewe una wanawake wangapi?
Bana, kuhusu wanawake wapo, kila mtu anakuwa na pati yake, kuna mwingine kipengele chake cha, yaani wale wanatuboost unajua. Sasa na nyinyi mnakuaga na washikaji tofauti tofauti ili waboost. Na wewe hawapo ambao labda huyu ana play part hii, huyu anasaidia upande wa muziki, huyu anasaidia connection za ofisini, huyu anasaidia mambo ya namna hiyo.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Sasa mwisho wa siku, ndio nakwambia hivyo hivyo, mwisho wa siku wewe ni mtoto wa kiume. Sisi hata katika dini yetu mwanaume ameruhusiwa kuoa mpaka wanawake wanne.
Yes.
Lakini hakuna sehemu ambayo mwanamke unaweza ukaolewa na wanaume wawili au wanne. Hakuna. Kwa staha ya mwanamke kusema kweli ni kuwa na mtu mmoja, kutulia sehemu moja. Wanaume Mungu mwenyewe amewaumba kwenye maumbile ambayo yani anajua kabisa wazi hamwezi kuridhika na mwanamke mmoja. Ndio maana akasema ni ruhusa uoe zaidi ya hao. Kwa at least, lakini pia katika staha ya mtoto wa kike, yani kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja unaonekana ni kicheche. Mwanaume anaweza sionekane kwamba huyu ni kicheche, kaonekana ni lijali. Yaani ni vitu viwili tofauti picha zake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi sio katika vitu vyangu kusema kweli.
Nimependa statement yako moja. Umesema hata katika maumbile Mwenyezi Mungu alivyotuumba ni kama amehalalisha sisi kuwa na multiple relationship, afu nyinyi kama mmebana.
Yeah. Na zaidi ya mwanamke mmoja. Yeah.
Kwa hiyo kwa tafasiri hiyo hapo kwamba wewe ukigundua mshikaji anakuchiti unasamehe tu kwa sababu unaona ni sahihi aendelee kuchiti kwa sababu hata maumbile yao na nini wanaruhusiwa kuchiti.
Sasa Mungu hakusema kwamba mwanaume unaruhusiwa kuchiti. Mungu alisema mwanaume unaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo mimi hata kama nipo kwenye ndoa, nikishaingia kwenye ndoa mume wangu akaniambia anaongeza mke mwingine, aende akaongeze. Lakini sio uchiti. Yaani hata Mungu kusema kwamba uchiti. Kuchiti ni dhambi. Sio, unaelewa vizuri.
Mm.
Kama unaenda unaoa, mimi siwezi kukataza eti kwamba usioe ndo mimi. Sasa utooa lakini ndo hivyo sasa utachiti. Kwa kama mume anasema naenda kuongeza mke, ikiwa kwenye maisha ya baadaye huko nimeingia kwenye ndoa, mimi binafsi sio katika wale ambao naweza nikasema nikamkataza. Sio, unaelewa ninachomaanisha, eh?
Mm.
Lakini akichiti of course si sawa, kwa sababu kama kitu kimemchukiza Mungu, mimi ni nani nisichukie? Yaani mimi ni nani?
Mm.
Mimi si kama mtu tu.
Yeah.
Kwa nini nisichukie? Yeah.
E bana, katika game au katika maisha ya kawaida kumekuwa na ile situation watu wanalalamika sana kuhusu kubaniwa, yani kwamba wewe unataka uende, kuna mtu anaweka uzio. Nyinyi katika movement zenu za mziki nazungumzia, mshawahi labda kukutana na mazingira hayo? Yani kuna sehemu wewe unataka uende afu unaona kama kuna mtu anakaza hivi hataki uvuke pale, yani kama anakubania hivi.
Mimi sijui mtu akibania inakuwaje, anamaanisha nini? Unless umeniambia wazi kabisa kwamba nakubania.
Mm.
Lakini naweza nikaenda sehemu kama kuna kaugumu fulani nakaona, siwezi kusema nabaniwa, sasa sijui. Yaani ili nijue nabaniwa nitasema nini? Kwa sababu naweza ukaenda sehemu sawa kuna kauzio, lakini nimeshapewa sababu.
Mm.
Sasa kila mtu na sababu zake. Siwezi kusema kwamba ananibania tu.
Mm.
Huenda sababu yake ni ya kweli na ina make sense, so siwezi kusema kwamba eti nabaniwa. Lakini kama hizo vitu zipo, ni hali za kibinadamu za tumeumbwa tofauti tofauti. Yaani utafika sehemu of course kuna mtu ana roho mbaya.
Mm.
Sio, unaelewa vizuri? Usibadilisha.
Inabidi unapambana na changamoto, unatafuta njia nyingine, unaomba Mungu. Lakini huwezi kusema kwamba nikomalie kwamba pale nilibaniwa. Mimi siwezi kusema mpaka sasa hivi nilibaniwa wapi, nilibaniwa lini. Lakini huenda ipo.
Hakuna msanii ambaye umewahi kuhitaji labda collab hivi ukaona kama amekuwekea ratiba ndefu like ah bana ratiba yangu haijakaa sawa, after time hiyo wewe unataka goma liende mjini?
Mtaje.
Yupo afu kama mnaogopa kumtaja hivi.
Mimi siogopi mtu.
Ah, naweza hata kumtaja mtu.
Mimi binafsi namuogopa Mungu tu kwenye haya maisha. Hakuna hata huyo msanii. Kiukweli sisi sasa hivi bado hatujaamua kufanya collab. Actually tulikuwa tumeshaanza kufanya collab, tulianza kufanya na Brother Chego na tulimuomba kama brother, akanyoosha bila shida, tukafanya tukamaliza. Sasa hivi tupo kwenye target ya kuachia kwanza kazi zetu, sawa? Zipokelewe kwa ukubwa ambao tunaomba Mungu. Si umenielewa? Zikishapokelewa sasa ndo tuombe collab. Na collab ni biashara. Sasa unapoomba collab, ukienda kuomba collab kwa mtu, hata kama utatafuta ka connection, tutajitahidi tuwe na kasenti ketu.
Yeah.
Bwana yeye Marioo anafanya collab milioni 10. Brother yeye bwana, sisi tunatafuta ka connection bwana, unafahamiana na Marioo?
Yeah.
Mwambie tuna milioni 5 au tuna milioni kadhaa. Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Mwisho wa siku hizo kila mtu yupo kufanya biashara. So ukienda kwa mtu wezi unaomba msaada, ni hali yake bwana, kubali kukubless au asikubali. So huwezi kuona sasa unabaniwa. Sawa na mimi kesho na kesho kutwa msanii aje baadaye niombe collab, niseme katika misingi ya kazi haiwezekani, aone nambania.
Yeah.
Hiyo ni business. Yeah.
Za chini chini nimewahi kukutana nazo, prove me wrong, kwamba ilitokea mlikuwa mnahitaji kuipua dude fulani na Zuchu, alafu ikatokea kama vitu havikwenda sawa, alafu mkalalamika sana kwamba Zuchu kakunja. Ilikaaje na unasema hujawahi kubaniwa collab?
Sijapata kuona.
Mbona za chini chini umezitoa wapi?
Wewe za chini chini zako umezisikia wapi?
Nakutana nazo kitaa huko mitandaoni, wapi watu wanasema wana Chobby Swiss walitaka kufanya jambo fulani na Zuchu na nini, afu Zuchu akakaza, afu akamind, mpaka leo hawako sawa na Zuchu. Hebu iwekeni sawa hii, wafuatiliaji wa interview watataka kujua kwamba ni kweli hamko sawa na Zuchu kwa sababu aliwakazia upande wa collab.
Hapana. Tena hiyo hapana ya herufi kubwa kwa kweli jamani. Sijajua, wewe sijajua hizo za chini chini zako umezitoa wapi. Lakini kama unasema ni swala la kimtandao, mtandaoni tushazoea kupokea vitu ambavyo ni kama vimeaminishwa kuwa kweli na ni si kweli. Kwa hiyo si ajabu, lakini sisi eti kusema kwamba hatuko sawa na Zuchu, kwanza hatujawahi kuwa na mazoea na Zuchu. Hilo la kwanza. Tukikutana kiroho safi kama artist tunasalimiana, tena kwenye show unakuta. Sasa unasemaje huko sawa na mtu ambaye haujawahi hata kucommunicate naye? Kwa hiyo sio kweli. Yaani sio kweli kwa herufi kubwa sasa.
Hata hiyo collab hatujawahi